Msanii wa kizazi kipya katika miondoko ya hip hop Nay wa Mitego amejikuta katika wakati mgumu sana mara baada ya sakata lake kuendelea na kuchukua sura mpya, limekuwa kubwa kupita kawaida. Huenda vile tulivyokuwa tukilizungumzia na kulichukulia katika maswala ama katika muktadhari wa kawaida, haiko hivyo. Swala limekuwa ni kubwa na ni zito kupita kawaida. Wengi walihisi labda ni zile tu changamoto ambazo huwa anazipitia mara kwa mara kutokana na aina ya nyimbo ambazo amekuwa akiziimba bwana Nay wa Mitego, lakini this time around things are different, yani imekuwa tofauti kupita kawaida. Ikumbukwe tu siku ya juzi hapa aliitwa, I mean jana aliitwa, alitakiwa kuripoti katika kituo cha kati Central pale jijini Dar es Salaam, na mara baada ya kufika, bahati njema aliitikia wito na tulikuwepo eneo husika. Ye mwenyewe alizungumza kile alichoitiwa, lakini pia amekuwa na wanasheria ambao wanamsimamia, so kwake imekuwa ni njema. Baada ya kufika Central alikamatwa na kuweka chini ya ulinzi, huku akisema kesi aliyofunguliwa ni kesi ya uchochezi ambayo ni jinai sasa hiyo, na moja kwa moja ina maana mamlaka husika ambazo ni jeshi la polisi linakuwa na taarifa zaidi kuhusiana na Nay wa Mitego. Lakini baadaye ye mwenyewe baada ya kuachiwa aliweka wazi kuwaambia mashabiki zake na watu ambao wanamfuatilia kwamba yuko salama na kweli ameachiwa, yuko nje, mapambano yaendelee, wala wasirudi nyuma. So hii ni dhahiri kabisa kwamba alikuwa akiwajulisha watu wake kwamba moja kati ya kitu ambacho kimechangia yeye kukamatwa ni harakati zake zile zile za muziki ambazo amekuwa akizifanya, na alikamatwa kweli baada ya kutakiwa kufika ama kuripoti katika kituo cha polisi Central jijini Dar es Salaam. Sasa kulikuwa na maswali mengi sana ambayo watu wamekuwa wakijiuliza na wengine wakawa na connect dots kwamba BASATA wanaweza kawa wamehusika kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa kulitambua hilo, kazungumza na BASATA na wao wenyewe wakatoa kauli yao, huku mwanasheria wa BASATA Bwana Kamugisha aliweka wazi kabisa kwamba wao hawafahamu kitu chochote kinachohusiana na Nay kwa sasa, hasa katika ulimwengu huu wa hizi kesi ambazo zinaendelea, kwa maana ya kufunguliwa kesi na kituo cha polisi Central, huku wao wakisema hawahusiki kwa namna yoyote ile, ila wanachokifahamu ni kwamba walimuita Nay mara kadhaa kufika BASATA, jambo ambalo yeye alikiuka ama amekaidi hakufika, na anasema walimuita karibia mara mbili, na mara zote hizo amekuwa akiwasilishwa ama akiwakilishwa na mawakili wake ambao kwa namna moja ama nyingine kila mmoja amekuwa akitoa tarehe ya kwake, jambo ambalo wao wanaamini kwamba Nay ni kama amekiuka na amepuuza ule wito wao. Lakini pia amekiri kwamba wao ndio waliomzuia kutofanya tamasha lolote lile ama onesho la aina yoyote ile kule Njombe pamoja na Makambako, kwa sababu alikuwa tayari ameshakuwa na wito pale BASATA, lakini alikiuka ama alikaidi, hakwenda. Sasa wao walisema inaonekana ni dharau, wewe inakuwaje unakataa wito ambao sisi tumekuita, lakini unaendelea kufanya shughuli zako kinyume na taratibu. Sasa ili nisikumalizie uhondo, huyu hapa na kuletea kwako Mr. Kamugisha ambaye huyu ni mwanasheria wa BASATA na amefafanua kwa kina kabisa ni nini kinachoendelea kati yao na Nay, lakini je, Nay wao wanahusika vipi na Nay wa Mitego kuitwa kituo cha polisi kati kwa maana ya Central jijini Dar es Salaam, huku akisema wao hawahusiki kwa namna yoyote ile. Hiyo ni kesi yake yeye Nay pamoja na Jamhuri ambao wao ni kesi ya jinai kama alivyozungumza ama namna ambavyo ameweka wazi Mr. Kamugisha ambaye ndiye mwanasheria wa BASATA.
Mimi naitwa Christopher Kamugisha, ni mwanasheria wa BASATA. Kadiri mimi ninavyofahamu, masuala ya Nay wa Mitego kwenda polisi kwa sasa mimi sina taarifa naye. Si taarifa tulionayo ambayo tumekuwa tuna deny toka tarehe 26 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi alivyotoa wimbo wake wa Amkeni. Tumemtoa wito mara mbili kumuita hadi hapa kwa ajili ya maadili ya kawaida, tuna jambo la kawaida, lakini kwa bahati mbaya sana hakuwahi kutokea. Na jana tumeandika wito mwingine watatu tukimtaka aje Ijumaa saa 4 asubuhi, hajatujibu. Sasa sijui kama atakuja au hatakuja. Masuala ya polisi nafikiri hayo ni masuala ya kijinai. Sisi tunahusiana na masuala ya sanaa tu, wala hatuna jukumu la kwenda kumshtaki.
Katika masuala ya kijinai ambayo wanalalamika ni Jamhuri, sio BASATA kwa maana hiyo. Kwa hiyo masuala ya polisi sisi hatuyajui. Sisi tunadili na masuala ya maadili ya msanii basi.
Okay.
Na bahati mbaya sana kama nilivyosema, ameshaitwa marais, hajaja.
Na kutoa taarifa yoyote.
Ali haya kampuni ya mawakili, kampuni mbili za mawakili, kila kampuni ilikuwa inatoa tarehe ya kwamba bwana Nay wa Mitego amesema atakuja tarehe 1 mwezi wa 8. Tarehe za siku hiyo hiyo kampuni nyingine nasema Nay wa Mitego atakuja tarehe 4.
Lakini hakutokea kwenye hizo tarehe zote.
Hakutokea. Mpaka tunakuja kupata taarifa kwamba yuko, hapana, yuko Njombe, mkoani Njombe, anaandaa show.
Kwa ajili ya shule.
Ndio BASATA tukachukua jukumu la kuzuia asionyeshe hizo show zake, jambo ambalo kimsingi lilitekelezwa na wakurugenzi wa halmashauri za Makambako na Njombe kwenyewe. Kwa hiyo BASATA mpaka hapo ndipo tulipo sisi. Kama ni masuala ya polisi, kwa kweli labda mngeenda Central Police mkaulize huko.
Sawa, kwenye hilo hilo swala la kuzuiwa kufanya hiyo show, ina maana yeye kwa sasa hivi hatakuwa akifanya show yoyote mahali popote mpaka atakapofika BASATA kuja kuzungumza, ama imekaaje, ama adhabu yake ni
Ndivyo ilivyokaa, wala sio adhabu, ni utaratibu wa kawaida kwamba msanii anapoitwa kuja BASATA labda kwenye masuala ya mazungumzo na asije, lakini baada akaonekana yuko sehemu nyingine anakula raha zake, sisi tunakuwa na wasiwasi, labda pengine inaonekana kwamba labda huyu mtu hajawajibika vizuri, kwa sababu BASATA ni Baraza la Sanaa la Taifa, sisi ndo tunasimamia wasanii wote. Sasa baba yako anapokuita usije bila sababu ya msingi na ukaonekana sehemu fulani labda una kana kwamba kuna kitu ambacho kimetokea, natutia wasiwasi. Ndio maana nimesema tumemwandikia barua nyingine tena, aje hapa Ijumaa.
adhabu zake ni zipi kwa kuto kufika BASATA? Yaani hataruhusiwa kufanya vitu gani na vitu gani?
Huo muda bado hujafika, haujafika mpaka kija tukazungumza naye, kwa sababu huwezi kutoa adhabu bila kumsikiliza msanii, huwezi kutoa adhabu.
Atakapokuwa anaendelea, itakapoendelea asije kabisa asipokuja BASATA.
Sasa hilo ni swala la kiutendaji. Kama atazidi kugoma kuja, hilo swala la kiutendaji. Ni swala la kiutendaji.
Wewe ni mwanasheria, sheria inasemaje kwa msanii anayekiuka au anakaidi wito kwa zaidi ya mara tatu na anaendelea kujiita msanii ama anaendelea kutambulika msanii na shughuli zake za na nyimbo zake zinaendelea kufanya kazi?
BASATA ina mamlaka chini ya sheria. Ina mamlaka chini ya sheria. Na bahati nzuri sana ukisoma sheria ya BASATA, sio kama mtakuwa umeshaisoma, inatoa uwezo kwa BASATA kutoa adhabu kulingana na makosa ambayo yatakuwa yanatokea. Zipo. Lakini huko hatuendi kufika kwenye maswali ya adhabu, hapana. Aje msanii mwenyewe bwana Nay wa Mitego, mimi bahati nzuri sijawahi kumuona, simjui. Aje tu hapa tuzungumze. Kama kuna mahali amekosea tutashauriana. It's very simple. Very simple.
Na wito wenu cha msingi ambacho anaitiwa ni kuhusiana na wimbo ama kuna vitu vingine ambavyo?
Pamoja na mambo mengine ni kuhusiana na wimbo wa Amkeni, ndio. Nadhani mliusikia, sio? Ni hilo tu.
Wapo wanaodai sasa wimbo umeshafungiwa, umeshatoa maamuzi ya kuufungia, kwa kuwa kuna haja tena yeye kuendelea kuja kukaa kujadili kwa sababu kutoka.
Ndio maana nimesema pamoja na wimbo wa Amkeni kuna mambo mengine ambayo hayo sitawaambia. Tutamweleza yeye akifika hapa siku ya Ijumaa, inshallah kama atakuwa amefika.
Sawa.
Wito
Labda kwa wasanii wengine mnawaambiaje, kwa sababu inaonekana changamoto ni Nay, kwa yeye anasema anaongea ukweli na kuwatetea wananchi, lakini huko kwa namna nyingine inaonekana kuna namna anapotosha maadili labda na uchochezi na vitu vya hivyo.
wito wako kwa wasanii wengine.
Wewe una wito gani kwenye hilo? Na
Nay sio msanii peke yake, wapo wasanii wengi tu, si mnaofahamu? Wapo wengi tu. Kwani akina nani ambao wameshafungiwa sasa hivi? Hakuna ambaye ameshafungiwa. Mnaofahamu. Lakini tunachoomba kwa wasanii ni kwamba ni issue nzima wahakikishe kwamba wanafanya kazi zao kwa kuzingatia maadili. Akipokea wito msanii yeyote aje. Mbona wanakuja kila siku? Jana tulikuwa nao na leo asubuhi tulikuwa nao. Wanakuja tu, wanapokea wito, wanakuja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba pengine kama itawezekana, labda naye ni rafiki yenu, wewe mshauri tu kwamba jamani, naye itikia wito, nenda Baraza la Sanaa la Taifa mzungumze. Asiendelee kufanya kazi wakati anajua kwamba ameitwa, lakini Hataki kuja. Aje tu. Baraza sasa hivi ni zuri. Hatuna shida na msanii sisi.